Hatua za maisha yako, kwa nini hazileti matokeo? Kwa nini haupati majibu ya maswali yako? Kwa nini hauwi mtu mkuu ambaye kwenye maandiko matakatifu kila wakati tunaona? Ni kwa sababu kuna hofu, kuna mashaka, kuna wasiwasi ambavyo bado vinatawala maisha yako, bado vinaendesha fikra zako. Kumbuka injili ya Yesu Kristo ni kutaka utoke kwenye levo ya watu ambao wanashambuliwa na magonjwa, unafika kwenye levo ya watu ambao wana afya njema. Utoke kwenye levo ambao wanaanza kumiliki matatizo, ufike kwenye levo ya watu ambao wako juu ya matatizo, wako juu ya utajiri, wako juu ya mali. Ukianza kuabudu mali, hauwezi ukafanikiwa hapa duniani. Ukifuatilia watu wanaoteseka, watu ambao hawapati utajiri, watu ambao hawapati mafanikio, ni wale watu wanaoabudu vitu wakaviona vyenyewe kama Mungu. Lakini leo ukianza kuondoa kila kitu ambacho si cha kimungu kwenye maisha yako, nakupa uhakika Mungu atajionyesha kwako, lakini kila kitu kitaanza kunyenyekea, kwa sababu wewe umeumbika kuwa mtawala, sio mtawaliwa. Wewe umeumbika kumiliki pesa, kuwa juu, kufanikiwa, kustawi, kuwa nyota, sio mtu aliyeko chini. Ndio maana ukisoma maandiko matakatifu, Mwanzo 12 kuanzia mstari wa 2 na wa 3, anakwambia utakuwa juu, utatawala samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chochote. Umeumbika kumiliki, kuendesha. Lakini kwa nini sasa hivi mali zinakutawala? Maisha yanakutawala, ugonjwa unakutawala, kukosa mtoto kunakutawala, kukata tamaa kunakutawala, Kukosa mafanikio kunakutawala. Leo natamka kwa jina Yesu Kristo, anza kukataa kila fikra zisizomtii Kristo. Mshangilie Yesu kwa makofi, mwambie Yesu, nataka nione muujiza wako. Nataka nione injili ambayo umetufundisha sisi ikitenda kazi kwenye maisha yako. Kwa sababu injili ya Mungu inakwambiaje? Wewe ni juu, sio chini. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 28, anakuambia utakuwa juu, hautokuwa chini. Utamiliki, hautomilikiwa. Utafanikiwa ukiwa mjini, ukiwa kijijini. Lakini jiulize maswali, kwa nini wewe haufanikiwi mjini na kijijini? Lakini leo nataka anza kukataa kila kutofanikiwa. Anza kukataa kila kushuka. Anza kukataa, sema mimi nimefanikiwa, mimi nimestawi, mimi ni nyota, nitastawi na kufanikiwa, nitakuwa juu kila mahali, nitamiliki na kuwa kichwa, sitoshuka chini kwa jina la Yesu Kristo. Nitazidi kumiliki kwa jina la Yesu Kristo, nitazidi kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo, maisha yangu yatazidi kuwa juu. Nataka nikupe uhakika, ukisoma Mithali 18:20-21, anakuambiaje? Kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yao. Ulishawahi kujiuliza kwa nini wanasiasa wakubwa wanafanikiwa? Kwa nini watangazaji? Kwa nini waimbaji wakubwa? Kwa nini wainjilishaji wakubwa? Unashangaa wanatumia mdomo umewatajirisha. Ni kwa sababu gani? Wamejua mahesabu kwamba ukiweza kutumia vizuri ulimi wako ndio mahesabu. Kwa sababu Mungu anakwambiaje? Utakachokifunga hapa duniani na mbinguni kitakuwa kimefunguliwa. Utakachokifunga hapa duniani na mbinguni kitakuwa kimefungwa. Lakini nataka nikuulize, wewe leo umefungua nini kwenye maisha yako? Wewe leo umejitamkia nini kwenye maisha yako? Wewe leo unanena nini ambacho unataka kilete matokeo kwenye maisha yako? Usikubali kuishi kama mtu wa kawaida. Usikubali kila siku kutia huruma. Usikubali kila wakati kuwa chini. Usikubali kila wakati wewe ni magonjwa. Magonjwa si sehemu ya maisha yako. Matatizo si sehemu ya maisha yako. Kansa si sehemu ya maisha yako. Kuchoka, kuonewa, kuumizwa si sehemu ya maisha yako. Anza leo kusema kwa jina la Yesu Kristo, naliamini neno lako kutoka Mithali 18 mstari wa 20-21. Na mimi natamka leo, ulimi wangu unaenda kutamka maneno, kinywa changu kinaenda kutamka maneno. Leo natamka maneno haya, nayathibitisha na kufungua mbingu, nayathibitisha na kufungua anga la mbinguni kwenye ulimwengu wa roho. Naanza sasa hivi kumiliki. Mimi ni tajiri, mimi nimefanikiwa, mimi sina mgonjwa, mimi sina kansa, mimi sina ukimwi, mimi sina magonjwa, sina matatizo, sio maskini. Unapotamka hayo maneno, Ukawa umesimamia neno linasemaje? Neno linasema kwamba utakachokifungua duniani na mbinguni kitafunguliwa. Lakini neno linasemaje? Kila mmoja atakula matunda ya mdomo wake. Kwa hiyo simple, maandiko kishayaelewa. Leo nataka nikupe uhakika, ugonjwa ulionao utaondoka leo leo. Tamka, sema, mimi ugonjwa sikutaki, ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Niko juu, siko chini, nitafanikiwa na kustawi na kuwa nyota. Maneno haya leo yameshatendeka kwenye maisha yako. Mshangilie Yesu kwa makofi, mwambie Yesu nakupenda, I love you Jesus, thank you. Maisha yako utafanikiwa usiku na mchana. In Jesus name. Amen. Shalom.